Haleluya. Ndio unamkuta mtu amefanania mpaka yaani ukitafuta umaskini umtafute yule mtu moja kwa moja, unajua huyu ndio umaskini.
Amen.
Yaani mtu amepauka mpaka amepauka tena, unafikiria ameogea maji ya mvua na sabuni ya Omo. Kwa hiyo mtu anakuwa tu anakuwa na Teresa. Mshika ana Teresa, alafu akitoka amepauka, utafikiria ameogea kifusi cha nazi. Alama iliyoko juu yako ina uwezo wa kutengeneza maisha yako au kuharibu maisha yako.
Amina.
Haleluya. Ina nguvu ya kutengeneza au ya kuharibu. Alama. Sasa kikubwa ambacho natakiwa kujiuliza, je, hii alama ambayo imewekwa kwenye maisha yangu, kwa nini? Kwa sababu nilisema hizi roho zinafanya kazi kwa siri. Unaweza unaishi na hizi roho na usijue kama unaishi nazo. Mimi sionagi mtu akunisaidia bana.
Amina.
Mimi sina mtu akunisaidia. Mimi najipambania tu mwenyewe. Kumbe ni kwa sababu kuna roho ambayo inafanyaga mioyo ya watu iwe migumu zaidi yako.
Amen.
Haikuachii nafasi usaidiwe. Hii roho haitaki usaidike. Hizi roho hazitaki usaidike. Yaani zinataka uwe vile vile.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kila alama iliyowekwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu ya alama ya kushindwa, alama ya magonjwa, alama ya umaskini, leo leo hiyo alama ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, kila alama iliyowekwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, alama ya kushindwa, alama ya magonjwa, alama ya umaskini, leo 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 alama ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Kitu cha ngapi? Hii ilikuwa ya 4, kwa hiyo tunaenda ya 5. Inainua dharau ili ikukatishe tamaa. Inainua dharau ili ikukatishe tamaa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kutoka sura yake ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wa 2. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Hata baadaye Musa na Haruni wakakwenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nilisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Unakuta unaweza ukawa na mawazo ya maendeleo, unaweza ukawa na mawazo ya kufanya vitu vikubwa, lakini na kuinulia maneno ya dharau, na haya maneno yamekuja ili tu kukatishe tamaa. Yaani haitaki uweze kwenda zaidi. Nataka nifanye kazi, yani kazi hautoweza kabisa. Mwingine anakuambia, yo, hii kazi sisi ndo tunaweza, we huwezi. We huwezi. Hizi kazi zinafanyika na watu kama sisi.
Amen.
Wewe hizi kazi unaziweza wapi? Ona kwanza ulivyolegea. Na wewe mwenyewe moja kwa moja sasa, hivi kweli. Anaanza kukupa maneno ya kukukatisha tamaa ili usifanye ambacho ulitakiwa kufanya. Nia yake na hilo ni kwamba uvunjike moyo, ukate tamaa, uache.
Amina.
Farao anasema, Bwana ni nani? Simjui mimi. Mimi simjui. Tufanye hivi. Ah bana, wewe hivyo vitu mimi sivijui, achana navyo. Hatuwezi kufanya. Unajikuta unaweza ukawa na mme au mke ambaye ana hilo ya kukatisha tamaa. Kila unachotaka kufanya hichi hauwezi. Nataka nifanye hiki, hichi hapana. Nataka kufanya hapana hiki. Sasa nifanye nini? Nia ya hilo ukate tamaa, u give up, na utakavyo give up tu unabaki kwenye hatua ile ile, unabaki kwenye viwango vile vile, unabaki kwenye level ile ile.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka uendelee kubaki chini siku zote.
Amen. Amina.
Haleluya. Haleluya. Mbona wao watu wananikataga tamaa sana, wananikatisha tamaa sana? Ni kwa sababu lengo la shetani Ni kuhakikisha usifanye chochote. Nataka na mimi angalau nijifunze jamani, sijui hata kazi moja jamani.
Amina.
Angalau na mimi nijue kufanya hata kazi. Wewe kwa umri wako unawezaje tena? Wewe acha tu. Ila ni kweli umri umeenda, umekaa. Mwaka tena umepita. Baada nianze tena kujifunza kazi. Nianze kujifunza, nianze kujifunza kitu fulani. Yaani wewe hujaachaga tu hayo mambo, huwezi.
Amina.
Hapana, naweza. Hauwezi. Unakaa. Mwisho wa siku uzevyu, hujui hata kazi. Na ukienda mbinguni sijui utafanya kazi gani, maana hakuna kazi unayoweza. Ni kazi ndogo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hilo inakuja ikukatishe tamaa. Daudi anamuona Goliati amesimama na anatukana taifa la Mungu na Mungu wao. Akasema atakayempiga huyu kafiri atafanya nini? Eliabu kaka yake akamwambia, wewe ninajua kiburi chako, acha haya mambo unayotaka kufanya, hautoenda kupigana naye.
Amina.
Biblia inasema Daudi alipoona kaka yake Eliabu ana maneno ya kukatisha tamaa, Biblia inasema akamgeukia mtu mwingine.
Amina.
Watu ambao wanakuja kutukatisha tamaa tusiwaangalie, tuwaangalie watu ambao watatutia moyo. Ombi langu kwa Mungu siku ya leo ni kwamba kuletee watu wa kukutia moyo. Maombi yangu kwa Mungu ni kwamba kuletee watu watakao kutia moyo. Na watu wa kukukatisha tamaa waondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa kukatisha tamaa wakuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu wa kukukatisha tamaa wasipate nafasi kwenye maisha yako tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Mungu akuletee watu ambao watakuwa na nguvu ya kutia moyo.
Amina.
Nataka nifanye hicho, nakwambia ndio, hichi ukifanya unaweza. Fanya hiki, hiki ndio, hiki kinawezekana. Tujaribu. Kama wale waliweza na sisi tunaweza. Kama wale walifanya na sisi tunaweza kufanya. Kama wale walifanikiwa na sisi tunaweza tukafanikiwa. Kama wale waliinuka na sisi tunaweza kuinuka.
Amina.
Sisi ni kina nani mpaka tushindwe?
Amen.
Shida ni kwamba tuna watu wengi ambao wanatukatisha tamaa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao macho yao yanaonaga kushindwa tu. Haleluya. Sema roho ya kukatisha tamaa iondoke kwenye maisha yangu.
Roho ya kukatishwa tamaa iondoke kwenye maisha.
Roho ya kukatisha tamaa iachie maisha yangu.
Roho ya kukatisha tamaa iachie maisha yangu.
Roho ya kukatisha tamaa sitaki.
Roho ya kukatisha tamaa sitaki.
Watu wanaonikatisha tamaa ninawaondoa karibu yangu.
Watu wanaonikatisha tamaa nawaondoa karibu yangu, nawaita watu ambao watanitia moyo, watanifariji, watanitia nguvu, nifariji kwa jina la Yesu.
Ninawaita watu ambao watanitia moyo, watanifariji, watanitia nguvu ili nifanikishe kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako.